Yes, ndugu zangu, moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kujivunia kwa namna moja au nyingine ni namna ambavyo tumepata kiongozi ambaye anafanya vitu kama binadamu wa kawaida wanavyohitaji. Kwa mfano, nitawaelekeza. Leo hii mnaona hapa nimeshuka kwenye ndege hapa Iringa. Ndege kubwa, ndege ambazo kwa miaka mingi zilikuwa haziwezi kutua hapa Iringa. Lakini kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutanua uwanja huu na sasa hivi ndege kubwa zinatua hapa Iringa. Kwa hiyo sasa hivi kutoka Dar es Salaam kuja Iringa hauna haja tena kuchukua vindege vidogo vile au kuchukua kupanda gari. Unaweza ukaamua mwenyewe upande gari au upande ndege na bei ni reasonable kabisa. So haya ndo mambo ambayo kwa namna moja au nyingine sisi tunakwenda kuyasema, tunamsemea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anakifanya. Kuna watu wanakerekwa na namna ambavyo vyombo vya habari vinaripoti mema ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nataka niwashauri ndugu zangu waandishi wa habari, tufanyeni kazi yetu. Kazi yetu ni kumulika. Kama kuna baya tutalisema, kama kuna zuri tutalisema. Msiogope wala msihofie chochote, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona tunasema mabaya peke yake ya Dr. Samia Suluhu Hassan na hatusiyaseme yale mazuri ambayo ameyafanya. Lakini kazi ya uandishi wa habari sio ya kulalia upande mmoja. Tuyaseme mema anayoyafanya, na kama kuna lolote ambalo tunaona aliko sawa tutalisema pia. Kwa mfano, ametanua uwanja huu wa Iringa, uwanja wa ndege ambao kwa miaka mingi watu wa Iringa walikuwa wanahangaika namna bora ya kuweza kufika Iringa kwa muda mfupi na kuweza kuendelea na shughuli zao. Sasa hilo pia tusiliseme. Maana hata hilo tukilisema uchawa na kila kitu. Okay, kwa hajajenga chochote, hajatoa hela zozote, mabilioni ya pesa ameleta hapa ili kufanya huu uwanja wa Iringa uweze kupokea au kubeba ndege kubwa. Tunaona sasa hivi ya Tanzania zinatua hapa, Precision inatua hapa. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Iringa sasa hivi wana option. Ukiyasema hayo pia kuna mtu anasema jamani uchawa. Nawaambieni msiogope wala msihofie. Nyie ni waandishi wa habari, fanyeni kazi yenu ya uandishi wa habari. Palipo na mema semeni, palipo na baya semeni, kwa sababu ndo kazi ya chombo cha habari. Ila kwenye hili la airport hapa Iringa, kwa kweli, kwa upande wangu mimi ukiniuliza, nitakwambia wazi kwamba mama hana deni, kwa sababu watu wa Iringa this time ni wao waamue wao wenyewe wapande ndege au waende wapande mabasi kufika Dar es Salaam. Simple and clear.
Sawa Baba Levo, kulikuwa na story tofauti wakati hii airport inaanzishwa, na mmoja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana ni bei, ambayo mara ya kwanza kabisa wamesema bei ilikuwa reasonable.
Yeah. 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 Yeah.
Labda tuambie wewe, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Iringa umetumia kiasi gani?
Kwa kiasi cha 340,000 nimeweza kupata tiketi ya go and return hapa Iringa, 340,000.
Okay. Ina maana kwenda inawezekana ikawa ni 72,000, 170,000 na kitu.
Haiwezi kuwa 72,000. Yes, na tiketi za ndege zinavyokuwa, unauziwa tiketi ukikata go and return bei inapungua zaidi kuliko kukata one way.
Okay.
Sasa sijakata one way, kwa I don't know about one way, lakini naweza nikaangalia hapa ili muone one way ni kiasi gani, lakini nachoweza kukuhakikishia ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan lengo analolifanya ni kuhakikisha watu wa Iringa na wao wanakuwa na option wanavyotaka. Mwenye hela atapanda ndege, asiye na hela atapanda basi. Simple and clear. Munaelewa vizuri? Mwenye haraka atapanda ndege, asiye na haraka atapanda basi. Simple and clear. Umeona bana? Ukiangalia hapa hii tiketi inaonyesha one way total ukijumlisha zote inaenda kwenye kama 200,000 hivi kwenye one way.
Okay. Lakini bado ni affordable.
Yes. Sasa kwa mtu ambaye ana haraka, ana mgonjwa, anataka kumwaisha Dar es Salaam, ana mtu mgeni wake anataka kumtoa Dar es Salaam kumleta Iringa, kwa hiyo bei ni affordable kabisa. Unampakia mgonjwa wako unamwaisha Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zingine tofauti. So kwa upande wangu mimi Nimefurahishwa na hichi ambacho kinaendelea hapa airport.
Okay, Baba Levo.
Upataji wako wa tiketi ulikuwaje? Namalizia bro, samahani.
Yeah.
Upataji wako wa tiketi ulikuwaje? Ilikuwa ni wa kusubirisha sana kwamba subiria kwanza tiketi zimejaa na nini, au ilikuwa ni very fast?
Kwa sasa hivi mimi nimekata tiketi siku moja, nimepata siku hiyo hiyo.
Okay.
Na ambacho nimekigundua ni kwamba bado watu wengi hawajaichangamkia hiyo fursa ya kuweza kusafiri na ndege kuja Iringa, lakini namna ambavyo tunakwenda watu watazoea, watu wataanza kutumia usafiri wa ndege. Watu wengi sasa hivi wamezoea kupanda mabasi, lakini this time ndege iko hapa na ni bei rahisi. Kwa ni wewe tu uamue upande ndege au upande basi.
Okay, Baba Levo, hongera sana kwa sababu uwanja huu ni mbichi.
Yeah. Yeah.
Nyinyi ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuuzindua safari.
Yeah.
Maana sasa kama kuna mwezi takia safari zizinduliwe hapa.
Yeah.
Hebu nataka tu uambie Watanzania experience ya kutoka Dar mpaka hapa ni masaa mangapi? Inachukua muda gani? Ili mtu ajue kabisa utofauti wa kupanda basi kutoka Iringa mpaka Dar uko wapi.
Kikawaida kutoka Dar mpaka hapa ni lisali moja. 1 hour unakuwa ushafika Iringa. Lakini ukipitia Dodoma, unatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni lisali moja, alafu kutoka Dodoma mpaka hapa ni dakika 30.
Okay.
Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kuna ndege ambayo inapitia, kwa mfano Precision nimeona inapitia Dodoma inakuja hapa. Air Tanzania inatoka Dar es Salaam inakuja moja kwa moja mpaka hapa Iringa. So kwa namna moja au nyingine, mimi na uhakika 100% kwamba bei ya kupanda ndege kuja Iringa kila mtu anaweza ku afford. Ni yeye tu kutokana na haraka zake. Kama mtu mwingine hana haraka atapanda basi. So that is yeah.
Okay, jana tumeona umeposti kwamba unataka kufuturisha Kigoma sokoni kabisa.
Yeah.
Na tafsiri hiyo ni kwamba umejipanga. Labda unaweza ukatupia experience kwamba itakuwa vipi, kwa sababu soko sio mchezo, watu ni wengi sana pale na wewe ni mtu ambaye unafahamika, so patakuwa na wingi wa watu pale.
Yeah. Yeah.
Tutegemee nini Baba Levo?
Ni kweli naenda Kigoma kwa ajili ya kwenda kufutulisha soko la jioni. Watu ni wengi lakini mimi pia ni mpana, kwa hiyo naweza kuwa afford. Na hakikisha watu wote wanapata ile suna hata kidogo kwa ajili ya mchango wangu kwao, ili tuweze kuendelea kupata baraka zao. Watu wa soko la jioni pale ni watu ambao wamenipigania sana. Nilivyokuwa gerezani walichangishana bukubuku 2000 mbili, elfu ngapi ngapi, wakakusanya hela yao wakaniletea gerezani. Hawakujua kwamba pesa gerezani hazina matumizi yoyote. Walivyozifikisha pale kwa askari magereza zikawekwa pembeni, mimi nikaendelea kusota jela kwa kula ugali wa gerezani. So ile moyo walioonyesha juu yangu na vitu ambavyo wamefanya juu yangu, naona ni mimi ni vyema na mimi nirudishe kwao kidogo. Nimekuwa kiongozi wao kwa miaka 5, kuanzia 2015 mpaka 2020 kama diwani, and then this time riski inapatikana huku kwa Lukuga, so it's better kurudisha kidogo.
Sawa, Baba Levo hapo hapo kwenye kufuturisha.
Yeah.
Engineer ishafika na walikuwa wamesuggest kama kuna uwezekano tuingie ndani.
Ni engineer wa nanili wa airport. Sawa.
Baba Levo, nimalizie swali la mwisho. Hapo hapo kwenye kufuturisha tumeona jana na juzi Mashehe na Steve Nyerere wameungana, wanasema this time wanachokifanya wasanii ni kama kujifaharisha.
Yeah, malizia. Yeah. Na sasa sisi hatuwasikilizi Mashehe peke yake na Steve Nyerere. Sisi tunaangalia imani yako, moyo wako ukoje dhidi ya nini. Naomba tumepata nafasi ya kuweza kwenda ndani.
Tuingie ndani Baba Levo.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.